Nyinginezo hapa kwenye meza hii ya Darubini ya Channel 1 tunakupa fursa pia ya kufuatilia taarifa hizi kupitia mitandao mbalimbali vile vile kama vile Facebook, Twitter @KBCChannel1, @BettyGatonye na @AhmedJumabalo.
Karibu mtazamaji, mimi ni Ahmed Juma Bhalo.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Susan Thuku. Karibu. Malalamishi dhidi ya hatua ya kuongeza bei za mafuta yamezua maandamano ya wenye magari kwenye barabara kuu ya Migori-Isebania na kulemaza shughuli za uchukuzi kwa saa kadhaa.
Polisi walitazama tu bila kujua la kufanya, huku madereva waliokuwa na ghadhabu wakiegesha magari yao kwenye daraja la Migori ambalo ni kiingilio cha pekee katika mji huo, wakidai magari yao hayakuwa na mafuta.
Tukio hilo linajiri huku chama cha wenye magari humu nchini kikitoa wito wa kuvunjiliwa mbali kwa halmashauri ya kudhibiti kawi kwa kushindwa kuwajibika.
Kwa saa kadhaa hii leo, shughuli za uchukuzi kwenye barabara kati ya Migori na Isebania zililemazwa baada ya madereva kufunga barabara hiyo. Madereva hao waliokuwa na ghadhabu waliokuwa wakiandamana kupinga nyongeza ya bei za mafuta waliegesha magari yao kwenye daraja ya mto Migori ambalo ni kiingilio cha pekee kwenye mji huo, wakidai kuwa magari yao yalikuwa yameishiwa mafuta.
Sasa hata pikipiki nimeshinda kuenda kwa sababu ya mafuta.
Tunataka kujua ni nini makosa tumefanya, ndio maana kila siku bei ya mafuta inaongezeka.
Kila kitu kimepanda bei, wananchi tunaenda wapi? Na ikifika wakati wa kura wanatubembeleza, wanatushawishi na sukari. Tumechoka, lazima warudishe bei ya mafuta ili watoto wetu wasome vizuri na wanaume wetu wafanye kazi vizuri.
Walitumia mawe kufunga barabara hiyo yenye shughuli nyingi kati ya Migori na Isebania inayounganisha Kenya na Tanzania.
Mafuta inatoka hapa Kenya inaenda Tanzania ni 90 per liter. Mafuta inatoka hapa inaenda Uganda, bei iko chini. Mbona hapa Kenya tunanyanyaswa?
Wito kama huo ulitolewa na wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Busia waliosema kuwa wamelazimika kuvuka mpaka na kuingia nchini jirani Uganda kununua mafuta kwa bei nafuu.
Kenya siwezi nunua mafuta shilingi 140 na beba mteja na shilingi 40. Heri tuende tununue kule Uganda ambayo mafuta ni shilingi 110,000.
Hayo yanajiri huku chama cha wenye magari kikilalamikia vikali nyongeza hiyo, wakidai kuwa huenda ikaathiri uchumi wa taifa hili. Chama hicho kinataka halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi kuvunjiliwa mbali, la sivyo kitaitisha maandamano na migomo. Nyongeza hiyo ya bei ya mafuta inaendelea kuvutia hisia kali miongoni mwa viongozi.
Subcommittee ya cabinet ya serikali yetu waketi chini kwa njia ya dharura. Kamati pia ya bunge ya mambo ya energy waketi chini pamoja na waziri watueleze na waeleze Kenya na watoe advice kwa serikali.
Serikali, tafadhali, wananchi wanaumia, COVID imewafinya, uchumi umewafinya. Punguza hii mambo ya kuongeza ushuru kwa mafuta kwa sababu inaumiza mwananchi.
Hayo yanajiri huku wafanyabiashara wakitoa wito kwa sekta za umma na kibinafsi kushauriana kwa kina kuhusiana na nyongeza ya bei za mafuta nchini.
Raising taxes to improve your well-being or your economy is like trying to stand in a bucket and lift yourself up. It is impossible.
Ben Chumba, Darubini.
Na mtazamaji.